Mambo vipi mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Nondo za Kijiweni, na kama ilivyo ada kipindi hiki ni kufika katika maeneo ambapo jamii inakusanyika na kuweza kufahamu kuhusiana na masuala mawili au matatu ambayo yanaendelea katika jamii. Na leo nipo katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, na kitu hasa kilicholeta hapa ni kutaka kufahamu ni nani hasa mwenye jukumu la kumlea mtoto kimaadili. Kwa sababu tumeona na tumesikia swala la maadili limekuwa likilalamikiwa kwamba limeshuka sana, lakini ni nani hasa mwenye jukumu la kumlea mtoto katika maadili ambayo yanapaswa na sahihi? Jina langu naitwa David Geke, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Niaje? Mambo vipi? Fresh. Kama kaa.
Oh, nyama.
Poa, shwari. Oh, ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Fresh. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa John.
Okay, John, okay, sawa. Sasa leo kilichonileta hapa hasa ni kuhusiana na swala zima la ni nani hasa mwenye jukumu la kumlea mtoto kimaadili. Wewe kwa upande wako nafikiri ni nani mwenye jukumu la kumlea mtoto kimaadili?
Kwanza tukiongelea swala la malezi, hilo ni tuseme ni jambo kubwa ambalo kiukubwa hatuwezi tukamtaja tu mzazi kama mzazi. Tunapoongelea malezi tunaongelea kitu kikubwa, yani in fact tunawaongelea watu wote kwenye jamii. Yani kwenye kumlea mtoto, kila mtu kwenye jamii ana wajibu wa kuwajibika kwenye kumlea mtoto, kwa sababu mtoto anavyokuwa anamtegemea mzazi, lakini mtoto huyo anavyokuwa kadri umri unavyosogea ataenda shule, atakutana na walimu, lakini vile vile mtoto anavyokuwa atakutana na wanajamii, it means tunaweza tukaita majirani. Kwa hiyo tunapoongelea mtoto kwenye kukua kwa mtoto, tunaongelea watu wote kwenye jamii kwamba kila mtu ana wajibu wa kumlea mtoto.
Lakini pia miaka ya hivi karibuni imekuwa ikilalamikiwa hii issue kwamba maadili yameshuka sana. Unahisi nini labda kinasababisha?
Tukirudi kidogo kwenye lugha ya kitaalamu au kwenye Kiingereza wanasema poor parenting skills. Yani ni kwamba wazazi wanakosa zile supportive skills au mbinu za kuweza kuwalea watoto. Kwa hiyo maadili yanashuka kutokana na the way wazazi wanavyowalea watoto.
Issue ni wazazi, lakini nafasi ya jamii ni ipi sasa katika kumlea huyu mtoto?
Jamii kama jamii wana nafasi kubwa sana kuhakikisha watoto wanaweza kukua. Nikichukulia mfano hata mwimbaji fulani hivi wa gospel alisema mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ni wako, ina maana hata watu kwenye jamii wana wajibu mkubwa wa kuwalea watoto. Yes.
Shukrani sana. Ngoja nimsikize mwenzako pia. Ananiambia kitu gani.
Haina shida.
Poa. Oya, ni aje?
Kwema bro.
Mishe vipi?
Safi kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Asmani Hamisi. Ya ndio.
Okay. Sasa mtu anajiuliza maadili ni nini?
Tunapozungumzia neno maadili, maadili ni mfumo wa kanuni ambao unatuongoza sisi kutenda katika wajibu na kuwajibika katika heshima.
Tofauti ya mtu mwenye maadili na ambaye hana maadili labda ni ipi sasa? Unasema huyu ana maadili, huyu hana maadili.
Mfano tutakaporudi katika swala la tabia, kuna tabia mbaya na tabia nzuri. The way jinsi mtu anavyoishi ndio jinsi utakavyoweza kumdadavua kwamba huyu mtu ana tabia mbaya au ana tabia nzuri.
Inawezekana mtu akawa na tabia mbaya lakini ana maadili.
Hapana, sidhani kama hicho kitu kitakuwa sawa. Sababu tunapozungumzia tabia, tabia ni ule mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Tunapozungumzia maadili, maadili inakuwa ni upande katika tabia, sababu tabia ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu ya kila siku yanayotuzunguka.
Kwa hiyo kipi kipo ndani ya wenzake? Maadili yapo ndani ya tabia au tabia ipo ndani ya maadili?
Ni vitu ambavyo vinaendana, yani kimoja hakiwezi kumwacha mwenzie. Sababu utakapokuwa na maadili vile vile utakapokuwa na tabia nzuri, utakapokuwa na tabia nzuri vile vile utakuwa na maadili mazuri.
Kwa hiyo inawezekana mimi niwe na tabia mbaya lakini maadili ninayo.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani Kabisa.
kabisa. Kwa hiyo mimi nikiwa na tabia mbaya ina maana maadili sina.
Mtu mwenye tabia nzuri yani vile vile lazima uwe na maadili mazuri. Sababu tunapozungumzia maadili au na tabia nzuri ni vitu ambavyo tunatengenezewa au vitu ambavyo tunavipata kutokana na malezi yaliyokuwa bora.
Lakini katika hili swala ambalo tunazungumzia kuhusiana na ni nani hasa mwenye kumlea mtoto au kijana kwenye maadili, wewe unafikiri ni nani mwenye jukumu hili?
Tunapozungumzia familia, wazazi ndo wanakuwa kwanza kabisa katika swala la kushape hususa kitu kinachoitwa maadili. Mfano makatazo katika mtoto kutaka kuvuka mipaka. Aidha ni katika swala la kucheza, labda mzazi inabidi aangalie kwamba sio ampe free time mtoto kwamba muda anatoka nyumbani muda mrefu afa anarudi tu mzazi amemwangalia. Hapana. Tunaporudi katika jamii inaweza ikaingilia kati, hususan familia zinapokuwa katika mkanganyiko, ili kuweza kuweka sawa, ili maadili yakawa yanapatikana kwa vijana bora zaidi. Ya, ndio.
Shukran sana. Oya baridi. Ila ngoja nibonge na brother hapa kidogo one time. Fikiri hapa naweza tukaelewana vizuri. Ni aje?
Safi safi.
Wewe unaitwa nani?
Brian.
Naitwa Brian.
Brian. Okay. Brian, tunazungumzia swala la maadili. Tumesikia hapo ametuelezea maadili ni nini kwa upande wake. Lakini wewe kiupande wako unaamini kwamba mtoto hasa mwenye jukumu la mtu kumlea awe kimaadili ni nani?
Ni mama.
Kwa nini mama?
Kwa sababu mama anakuwa anapata muda mwingi wa kukaa na mtoto kushinda baba.
Kwa hiyo nafasi ya baba hii ni ipi sasa?
Nafasi ya baba, yeye anahitajika kuwajibika ili alete ambacho kinahitajika, labda kama hivyo kwenye malezi, yani alete vitu vya msingi kama nguo, chakula, hela ambazo zitawezesha familia ijiendeleze.
Kwa hiyo unasema kwamba endapo mama akifeli kumlea mtoto kimaadili, ina maana imeshindikana kabisa, hataweza kukua katika maadili.
Hapana, sio kama hataweza kukua, lakini ni tuseme kwamba ni jukumu la wote wawili, lakini baba anatakiwa yani atoe vitu ambavyo vitaweza yani mtoto ili ajiendeleze.
Unahisi nini kinasababisha maadili kushuka?
Kitu ambacho kinaweza kusababisha maadili ni ukuaji wa utandawazi. Siku hizi matumizi yamekuwa mengi sana, simu kama hivyo, watoto wanapata muda mwingi. Maana ukishazungumzia swala la maadili unazungumzia watoto, sio vijana. Wanapata muda mwingi wa kuangalia vitu ambavyo havifai kama kukesha kwenye TV, kushinda muda ambao kutakiwa aidha kupelekwa tuition.
Labda unahisi nini kifanyike ili kuweza kukuza ili swala la maadili ili irejee katika namna ambavyo jamii kwa jumla inaona inafaa? Nini kifanyike?
Hapo ili tuzuie vitu ambavyo vinashusha maadili yetu ni kwamba kama wazazi wapo wote wawili, inapendeza wampatie muda mwingi mtoto, kama kumpeleka tuition ili akue kiakili, kumpeleka sehemu ambazo zitamuinua yule mtoto, kuacha vitu ambavyo ni potofu.
Shukran sana Brian. Ila niko na brother hapa. Oya, ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Ni nzuri kabisa.
Mambo yanasonga?
Yanasonga.
Mtu anasema maisha sasa hivi magumu sana, ni kweli?
Maisha ya kawaida tu.
Ya kawaida. Kwa hiyo mnapambana.
Hivyo hivyo tunapambana.
Okay. Ili sasa hivi mtu upambane unatakiwa ufanye nini ili utoboe?
Pambana ni kuna vitu lazima uvifanye vingi tu.
Kama kipi?
Kwa mfano lazima ujitume kwenye kazi zaidi. Kwenye kazi ambayo unajihusisha nayo.
Hivi kujituma kunaweza pia kukahusiana na swala zima la maadili kwamba ukiona mtu anajituma pengine maadili yake yanamfanya hivyo.
Hapana, mtu mwingine anaweza kuwa anajituma ila akawa na maadili mabovu. Ndio.
Swala la kujituma ambalo na umeliongelea katika swala zima la maisha linaweza kuwa linachangiwa na maadili ya mtu aliyoyapata katika makuzi yake, ndio maana anajituma.
Ndio, inaweza kutokana na mtu namna alivyokuzwa na wazazi wake, inaweza kumsababisha kuwa na hali ile ya kujituma sana kutokana na sehemu alipotokea, yani origin, chimbuko lake lilipotoka, wazazi namna walivyokuwa wanamkuza, namna kwa mfano jinsi, kwa mfano lifestyle yake yote kiujumla. Ndio.
Kwa hiyo ni unamaanisha kwamba mtu mzembe hana maadili yani.
Kuna mtu mwingine ni mzembe ila ana maadili mazuri. Yaani hiyo uzembe ni tabia ya mtu kiufupi.
Kubweteka nini?
Ni tabia ya mtu tu.
Sasa kuna mtu kabweteka hataki kufanya kazi nini lakini ana maadili.
Ndio, tabia ya mtu tu. Ndio.
Lakini pia tumeona hili swala ambalo mmoja wetu ameligusia hapa ni kuhusiana na eneo la mtu ambalo amekulia. Labda unahisi kwamba eneo ambalo fulani kakulia linaweza kuwa na athari yote katika maadili ya huyu mtu?
Unaweza mtu kaa katokea sehemu ambazo kuna tabia ambazo kijamii hazifai. Kwa mfano kama pia vikundi, sehemu ambavyo kuna sehemu ya makundi wanaotumia madawa ya kulevya, pia madada poa. Ndio, hiyo inachangia sana mtu maadili yake kutokuwa sawa.
Kwa hiyo maana mtoto akikua katika mazingira anaona hivyo vitu, inaweza ikaathiri maadili yake katika ukuaji wake.
Ndio, inaweza kuathiri 100% kabisa.
Sasa hivi tupo katika dunia ambayo imechanganyika na hivi vitu vipo. Mzazi kama mzazi ana nafasi gani ya kumwepusha mtoto kutoka katika hayo mazingira, ili hali ndio utakuta ndio maeneo ambayo anaishi? Kipi hasa kifanyike?
Mzazi anatakiwa kwanza a play nafasi yake kama mzazi, alafu pia amhamasishe mtoto wake awe anaenda kanisani kwa kusoma Biblia au kuhudhuria hivyo kwenda kanisani, anaweza kusoma vitu na akajifunza maadili ambayo yanafaa na ambayo yasiyofaa kwenye jamii kiujumla.
Lakini tumeona kwa mfano eneo la kwa mfano labda mtoto ambako anaishi, endapo labda utakuta tu labda nje ya nyumba yake kuna kama ambao umewataja labda madada poa wanafanya shughuli zao. Sasa mzazi kama mzazi afanyeje ili kumwepusha na vile vitu ambavyo vimemzunguka pengine katika mitaa ambayo anaishi?
Mzazi anatakiwa amueleweshe kwamba yenyewe kiujumla kwamba hizo tabia hizi amueleweshe tabia ambazo zinafaa na ambazo zisizofaa, kwamba tabia hii italeta madhara fulani kwake. Kiujumla ndio hivyo tu.
Okay, shukrani. Nikumbushe jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Andrew Mwingila.
Okay, shukran sana Andrew. Naam, na kama ndo unafungulia runika yako, kipindi hewani ni Nondo za Kijiweni, na leo nipo katika eneo la Mwenge. Kitu hasa ambacho kimeleta hapa ni kutaka kujua ni nani hasa mwenye jukumu la kumlea mtoto kimaadili. Hivyo tuendelee kuwasikiliza na natumai utajifunza mambo mengi sana. Ila nimeona kuna brother hapa, ngoja nizungumze naye. Oh, ni aje mzee? Kahamishe vipi? Naona unachezea dogoli.
Unajua napoteza muda.
Kuna watu wanasema siku hizi kuna fursa nyingi sana kwenye mambo ya mitandao hiyo.
Kama mtu wa mitandao ndo unajua kama fursa zipo au hamna, ila kama hauhitaji kutafuta pesa kwa njia hizo wanazosema wenyewe, hauna haja.
Kwa hiyo inawezekana mtu kama unaijua mitandao lakini isikuingizie kipato chochote.
Ya, wewe kuna mtu anatumia smart, anatumia kupiga labda WhatsApp, Facebook, Insta basi. Hajihusishi na mitandao mambo mengine yote.
Kwa mfano unapiga mishemishe gani?
Mimi ni bodaboda.
Ina maana mitandao haikuletei faida nini kupata wateja?
Yaani natumia farasi ndo kama hivyo, unaona natumia farasi, Bolt na niingizia yani kwa njia hiyo.
Lakini pia tumemsikia mchangaji aliyepita akasema kwamba hii mitandao pamoja na faida zake nyingi, lakini imeleta athari katika swala zima la maadili, kitu ambacho tunakizungumzia hapa. Unahisi mitandao ya kijamii imeleta athari gani hasa katika swala zima la maadili, hasa kwa watoto ambao wanakuwa na vijana wa sasa?
Yaani asali, yani mimi ninavyojua moja kwa moja asali anayezungumzia labda hii kwenye kama michezo hii ya bahati nasibu nini. Hiyo sasa hivi smart nyingi wanatumia sana kwa ajili hiyo, tunaita kubeti.
Nafasi ya mzazi ni ipi sasa katika kumlea mtoto wake? Pengine unakuta mzazi anapenda mtoto huyu ajue kuhusiana na kutumia hii mitandao kwa sababu anaamini ndio dunia inapoelekea. Lakini afanye kipi sasa ili kumwepusha na yale madhara ambayo anaweza kutokana na matumizi kama ya smartphone?
Ya kufanya hapo ndugu mwandishi wa habari, yani ishakuwa utandawazi umekuwa, yani kukemea hicho kitu ni kitu kigumu sana. Sababu hata unakuta hata mtoto mdogo anajua kutumia smartphone sasa hivi. Ili sasa yani ili kutokomeza hilo labda kimaadili kwa mtoto, kumweka mbali tuna na kama hivyo mitandao ya kijamii. Unaweza ukawa na smart lakini kabisa sababu unajua hii mtoto anaishika muda mwingi, unakuwa uweki yale mitandao ya kijamii ambayo zinaweza kupostiwa vitu ambavyo havimfai mtoto. Yeah.
Hapo shukrani sana. Jina lako nani?
Naitwa Omari Ramadhani. Mimi kituo changu cha bodaboda ni hapa hivi.
Yeah, shukrani sana bro Omari. Sawa. Oya, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Poa kabisa.
Mishe zinasonga.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Poa poa.
Fresh. Kama ambavyo umemsikia brother Omari hapa, kazungumzia kuhusiana na swala la mitandao na kwa namna gani ambavyo imekuwa ina athari katika jamii yetu hasa katika makuzi, pamoja na faida nyingi ambazo zimetajwa hapa kama yeye inamsaidia katika shughuli zake. Wewe kwa upande wako unaamini kwamba mitandao ya kijamii ina athari gani kwa katika malezi ya mtoto katika kimaadili?
Yeah, okay. Ukiangalia kwenye mtazamo mkubwa, mitandao ya kijamii ina faida na hasara zake. Kwenye upande wa faida, tukisema upande wa faida, tunaona watu wanafanya biashara online, wanafanya biashara na wanaweza kujipatia kipato chao. Lakini tukiangalia kwa upande wa watoto, watoto kwenye upande wa hizi nanili hii mitandao inawaathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unakuta mtoto, unakuta sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, anaweza akaingia kwenye app zingine ambazo sio, anaingia unakuta anaangalia vitu vya ajabu ambavyo kwenye maadili inakuwa sio vizuri kwa mtoto. Hii inakuwa inamwathiri kisaikolojia. Yaani kwa mtoto mimi sishauri sana, yani ajikite sana na mitandao ya kijamii. Kwa sababu ni kweli ukiangalia kuna watoto wengine inatokana na mzazi zile jinsi alivyomtreat mtoto wake. Unakuta kuna mwingine anatumia mtandao wa kijamii, mitandao ya kijamii, kwa mfano anatumia simu kubwa, anamwambia ingia tafuta kitu fulani, kwa mfano kwenye kuhusu masomo. Unakuta mwingine tu anatumia simu kubwa lakini anadili na kugugo vitu, anasoma, anaangalia kuna vitabu, sababu sasa hivi simu kubwa ina mambo mengi. Unakuta yani wanafunzi sasa hivi unakuta asiende hata na nanili Unakuta hasiwezi kutumia daftari au akatumia nani, akachukua tu simu yake akaingia, kuna vitabu vyote ambavyo unavitaka. Hii mitandao ya kijamii yani naona ina umuhimu mkubwa sana katika jamii, lakini ukiitumia vibaya ndio inakupa athari, lakini ukiitumia vizuri ina faida yake.
Sasa katika swala zima la malezi, mzazi afanye nini sasa ili mitandao isiweze kumwathiri mtoto wake katika makuzi, kwa sababu ndio tupo katika ulimwengu wa kidijitali sasa hivi na kusema kwamba tutaepuka kabisa ni ngumu. Kipi hasa kifanyike ili tuhakikishe kwamba huyu mtoto analelewa katika maadili sahihi?
Yani kikubwa, yani mzazi ndio inabidi awe responsible kwa mtoto wake, aweze kumpa elimu. Issue kubwa ni elimu. Kumpa elimu ya kuweza kumfundisha hichi kitu kina athari, kina faida au hasara, au kinaweza kikamwathiri au kisimwathiri.
Kwa hiyo unachomaanisha kusema kwamba aambiwe ukweli,
Yani aambie ukweli.
asifichwe fichwe.
Yani asifiche, asiambie usifanye moja mbili, kwa sababu akiwa anaficha, yani mimi atakuwa haelewi chochote, kwa sababu akiwa anaficha, you never know, kwa sababu mtoto anatembea sehemu nyingi, ushaona, anaweza kukutana na marafiki zake akaviona.
Okay, shukran sana. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Pascal.
Okay. Pascal nani?
Pascal Ngonyani.
Okay, shukran sana Pascal Ngonyani. Na kama ndo unafungulia tu TV yako, kipindi hewani Nondo za Kijiweni, na leo nipo katika eneo la Mwenge na tunaendelea kujifunza mambo mengi mengi sana kuhusiana na nani hasa mwenye jukumu la kumlea mtoto kimaadili. Lakini pia nipo na dada hapa. Kama nikuulize, wewe ni dada, ni mama mtarajiwa, unahisi ni nani hasa mwenye jukumu la kumlea mtoto kimaadili?
Tukiangalia kweli kwa sasa hivi swala la maadili limekuwa changamoto kubwa kwa watoto, kwa watu wakubwa, yani kiujumla. Na mwenye jukumu la kuwa na kumfanya mtoto aweze kuwa na maadili ni jamii kwa ujumla. Na unapozungumzia jamii inamaanisha ni kuanzia mama, baba, majirani, hata kama ni mwanafunzi shuleni, wote wanakuwa responsible kumfanya mtoto kuwa na maadili mema.
Changamoto inayotokea ni ipi, kwamba mmoja kati ya wale waliotaja anashindwa kufanya jukumu lake au mmoja halifanyi ipasavyo?
Inaweza ikawa mmoja asifanye ipasavyo au inaweza ikawa mmoja au jamii nzima ikashindwa kumpa mtoto maadili. Unajua unaposema maadili inaweza ikawa mzazi hajui au hawezi kumuelimisha mtoto wake maadili mema, lakini inatakiwa kwanza, yani maadili inatakiwa ianze katika familia, yani mzazi ndo chachu ya kwanza ya mtoto kuwa na maadili mema. Unajua kuna wakati mwingine mtoto anaweza akawa tayari kashaharibika. Kwa mzazi kama akishindwa, inatakiwa ajaribu maybe kama ni mtoto anasoma, ajaribu kufanya ile communication na nini na walimu, kujua jinsi gani ya kuweza kumsaidia mtoto katika kumrudisha katika maadili yaliyo mema. Au jamii kwa ujumla, kuna watu mitaani, maybe serikali inaweza ikaingilia kati. Kama mtoto akishindwa kabisa, mnaweza mkampeleka sehemu ambazo zinaweza zikamsaidia.
Wengine wamegusia kuhusiana na swala la makundi. Makundi yana nafasi gani kati ya kumlea huyu mtoto au kijana kimaadili mema? Makundi yana nafasi gani?
Tunavyoona kiukubwa, makundi mengi huwa yanavunja sana maadili ya watoto. Kwa sababu gani? Makundi mengi huwa sio mazuri. Kwa sababu unakuta watoto wengi wanaojiingiza katika makundi, utakuta mwisho wa siku wanaishia kuvuta bangi, wanaishia kuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana makundi sio kitu kizuri sana kwa watoto au kwa jamii kwa ujumla.
Unataka kuniambia kwamba hamna makundi chanya hapo?
Yapo makundi mazuri, lakini ukiangalia watoto wengi wanaoharibika kimaadili, chanzo chao kikubwa huwa ni makundi au marafiki. Kwa sababu hata ukikuta mtoto maybe wa shule kapata mimba, utasikia yani story katikati yake itakuwa alihusishwa na kundi au rafiki. Kwa hiyo kuhusiana na swala la makundi sana sana sio kitu kizuri.
Kwa hiyo mzazi ukimwona mtoto wako tu anaanza kujiingiza kwenye makundi, ni muhimu kumsimamisha au?
Hapana, kwanza unamuita, unamkalisha chini, unamuelezea faida na athari za makundi. Naambia kuna makundi na kuna marafiki ambao utajua kabisa huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Kwa sababu kama rafiki mzuri utaona unajihusisha na masuala mazima ya masomo, masuala ya nini, lakini kuna marafiki maybe utaona anakuja maybe anamchukua mtoto, mtoto anaenda maybe sehemu zisizoeleweka au hivi, utaona kabisa hapa kuna kitu. Kwa sababu mzazi lazima ufuatilie mienendo ya mtoto wako. Kwa hiyo utajua hapa kuna kitu kizuri, hapa kuna kitu kibaya.
Labda kwa ujumla wake unahisi nini kifanyike ili kuweza kurudisha maadili kwa vijana na watoto wanaokuwa katika namna ambayo itapendeza kwa nchi nzima kwa ujumla?
Kitu cha kwanza ni kuwapa elimu vijana wetu au watoto wetu kuhusiana na nini, na swala zima la maadili. Umeona? Unapomwelimisha mtoto maadili, mtoto anakuwa na zile tabia nzuri, anafuata ile mienendo mizuri ambayo inatakiwa katika jamii. Umeona? Kama mtoto wako anakuwa katika dini, Usitegemee kwamba mtoto baadaye atakuja kuwa na maadili mabaya, kwa sababu hata dini pia inafundisha mtoto kusimama katika nini? Katika maadili. Kwa hiyo kikubwa mzazi akae na mwanae, azingatie na aweze kumfundisha maadili yaliyo mema na maadili yaliyo mabaya, ili mtoto apate kujua maadili mema ni yapi na mabaya ni yapi.
Okay, shukran sana. Labda nikae hapa kidogo nibonge na brother hapa. Sogea tu kidogo hapa tu. Tukae tu hapa. Oh, yani aje?
Kama kawa, niko vizuri.
Mishe vipi? Umemsikia dada hapa anasema pia swala la dini pia lina umuhimu mkubwa katika kumlea mtoto ili aweze kuwa na misingi mizuri zaidi. Wewe unaongeaje kuhusu hilo?
Kwenye swala la dini ni kitu kizuri kwa sababu mtoto anavyo katika malezi, dini cha kwanza ni kitu ambacho ni taa, ambayo tunasema ni taa ya maisha. Kwa mfano, unakuwa ukiwa na hofu. Unaona, kwa sababu tunazungumzia hata masuala mazima ya maadili, mtu anaweza kujiangalia, je, kupitia dini, kwa sababu inatutia hofu, si ndio? Inatufanya tuwe na hofu katika kutenda mambo mabaya na katika kuishi maisha mazuri, si ndio? Kwa hiyo nadhani ukiwa na maadili mazuri, unakaa kanisani, unapata zile let's say kama Sunday school zile, kuna kipaimara, komunio na tamaduni za kanisa, huwezi ukajihusisha na masuala ya mazima labda let's say bangi au makundirika ambayo hayana faida yoyote ile ambayo yanaweza kusababisha wewe mwenyewe ukamomonyeka kwa maadili hata kesho na kesho kutwa. Hivyo.
Lakini vipi kuhusiana na tamaduni zetu ambazo tunakuwa nazo? Hizi nazo zina nafasi gani katika kumlea mtoto kimaadili?
Tunapozungumzia tamaduni, tamaduni kweli ndio zipo, lakini tunaangalia ni kivipi watu wanazitendea haki. Unaona, kwa mfano kama sasa hivi tunaangalia katika familia, maana mwenye jukumu la kwanza kuhakikisha anasambaza tamaduni ni mzazi, mama na baba. Lakini tukiangalia kwenye hayo majukumu sasa hivi hawana. Zamani kwa zamani, wale wa zamani wanatuambia kwamba ikifika jioni let's say wanafanyeje, hadithi zinakuwa nyingi. Lakini sasa hivi hicho kitu haukipati. Sasa unategemea utakipata wapi? Unaona, huwezi kukua, na asilimia kubwa wengi vijana hawapendi kujisomea, utavipata wapi? Unaona? Kwa hiyo kama wazazi wameshindwa kutekeleza hicho kitu inakuwa ni ngumu. Yeah.
Okay. Labda unahisi kipi kifanyike sasa ili kuweza kusuluhisha yote, kwa sababu umeongea kuhusiana na tamaduni zetu, na umegusia hapo nyuma kulikuwa kuna hadithi ambazo zina mafundisho zinawasaidia watoto. Nini hasa kifanyike katika mazingira haya tuliyopo sasa?
Lazima kila pande zote mbili zitimize wajibu, ambapo kuna familia na pia jamii kwa ujumla. Ambapo tunasema kwenye familia lazima wazazi wafanyeje, watimize wajibu. Kwa mfano, unakuta mzazi yeye hampatii malezi bora mtoto kwa sababu kutokana na mvurugiko wa maisha sasa hivi watu wako busy na eza baba hatoi matumizi kwa wakati nyumbani au haleti kile ambacho kinastahili nyumbani. Kwa hiyo inabidi na mama changamke. Sasa kuchangamka, mama anaondoka saa 12, baba anaondoka saa 12. Je, huyu katikati hapo mzazi na mtoto anaishije? Unaona sasa. Kwa hiyo na katika jamii sometimes unakuta jamii ambapo unaishi ni yani ni vurugu. Watoto wenyewe hivyo, unaona, baadhi wa vijana wanajihusisha na makundilika. Sasa unajiuliza sasa kama mzazi mama ambaye alikuwa na responsibility ya kubaki nyumbani kwa ajili ya kumkea yule mtoto hayupo, baba hayupo, wote wapo kwenye mchakaliko.
Sasa suluhisho la hayo yote ni kipi kifanyike?
Kwenye suluhisho lazima wazazi turudi. Wazazi lazima warudi, wakae, waangalie. Sasa imagine mtoto anaingia katika makundilika na tayari tatizo umeshaanza kuzisikia. Kama mzazi lazima urudi ukae chini uangalie tatizo ni nini. Kama unaona tatizo ni malezi, nyie wazazi hamkai nyumbani, kuna sasa hivi kuna daycare zipo. Naona daycare zipo, kuna vituo vya kulelea watoto. Kama unaona wewe uwezo kutimiza ule wajibu, basi kuna vituo vipo kwa ajili ya kusaidia. Vile vituo sidhani kama vinaweza kuwa vinatoa maadili mabovu. Lazima atakuwa anaeleza kuhusiana na makuzi na malezi. Yeah.
Lakini pia kuna swala la gharama. Maisha sasa hivi kidogo yana vitu vingi. Unahisi gharama zake ni nafuu kweli kila mzazi anaweza kamudu?
Ni ngumu, lakini ikishindikana maana yake utamleta house girl. Na house girl yule pale anakuwa na tamaa zake, labda unaweza kuondoka yule house girl na akampia, kwa sababu ni vitu ambavyo tunaviona. Kwa hiyo unaweza kukwepa gharama lakini ukaja kuhatarisha gharama nyingine tena. Yeah.
Okay. Shukrani sana. Unaitwa nani?
Naitwa Good Revocatus.
Okay, hapo shukrani sana Gudi. Sawa, ni aje?
Safi safi.
Hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Gift.
Okay, Gift. Tunazungumzia kuhusiana na swala zima la maadili. Ni nani hasa mwenye jukumu la kumlea mtoto au kijana ambaye anakuwa kuelekea utu uzima katika swala zima la maadili? Ni nani hasa mwenye jukumu?
Asante. Mwenye jukumu la kumlea mtoto ni yule mtu yoyote ambaye yupo karibu naye kwa wakati huo. Anaweza kawa mzazi, anaweza kawa mlezi, pia muda mwingine anaweza kawa mwalimu, alimradi ana ule muda mwingi wa kukaa naye, wa kuspend naye. Yeah.
Lakini pia tumeona swala zima ambalo limekuwa labda kila mtu anamtwisha mzigo mwenzake. Tumeona kwa mfano wazazi anasema mimi mtoto nimemlea vizuri, lakini baada ya kumpeleka shule kabadilika.
Lakini pia ukifika shuleni mwalimu anakuambia huyu mtoto kaja hapa hafundishiki, haeleweki, ana tabia mbovu. Lakini pia ukiuliza kwa ujumla, wengine anasema pia jamii. Umeona? Unahisi ni nani hasa mwenye jukumu hili la kumlea huyu mtoto akue katika njia sahihi?
Jukumu kubwa hapo, wa kwanza kabisa ni mzazi. Ya, mzazi ambaye anaishi naye, kwa maana anapolala, anapokula, anakunywa, anavaa, ya, anaweza akawa ni mama, muda mwingine anakuwaga ni mama, lakini muda mwingine anaweza akawa amelelewa na baba. Ya, nadhani ni hivyo.
Kwa hiyo sasa ushirikiano kati ya hao watu wote ambao umewataja hayo makundi, kwa mfano umetaja katika familia, umezungumzia kuhusiana na shule na jamii, kwa namna gani sasa ulete tija sasa na matunda sahihi?
Asante. Ushirikiano ni kwamba kunatakiwa kuwepo na net au connection, yani kuwepo na mawasiliano kati ya jamii, walezi au wazazi pamoja na walimu. Maana pia tunapoongelea mtoto tuna uhakika anakuwa lazima atakuwa anasoma, lakini pia akiwa anasoma lazima akiwa anaenda labda shule lazima apitie hapa mtaani katikati hapa, kuna vitu vinaweza kutokea, lakini pia nyumbani. Kwa maana hiyo nyumbani huku mzazi anakuwa labda na taarifa kwamba mwanae mtoto ametoka anaenda shule. Pia hapo mtaani au hapo katika jamii kunakuwa na watu pia wana mawasiliano, labda wanafahamiana pia na hata mzazi au mlezi, lakini pia muda mwingine wanakuwa na mawasiliano pamoja na kule shuleni pamoja na walimu. Kwa hivyo linaweza likatokea jambo huku nyumbani, mzazi atajua namna ya kulisolve lile jambo.
Labda cha mwisho tu, unashauri ni kipi hasa kifanyike ili kuweza kutatua hili changamoto ambayo imeonekana kulikumba taifa, kushuka kwa maadili? Nini hasa kifanyike kwa ujumla wake?
Kikubwa hususan mimi nimegusia tu pande tatu hizi, kwa maana ya walimu mashuleni, jamii kwa ujumla pamoja na wazazi au walezi. Inabidi wapate elimu, kwa sababu tunapoongelea swala la maadili tunaongelea swala pana kidogo. Ya, maadili yana nguzo zake, maadili yana protocol zake. Ya, hivyo inabidi wapate semina elekezi ama wapate mafunzo. Inaweza kuwa ni ngumu, lakini ndio njia nyepesi na njia rahisi ya kuokoa ili janga ama ili wimbi la mmomonyoko wa maadili.
Shukran sana bwana. Naam, mtazamaji wa TBC1, mpaka kufika hapo tunaweka nukta. Tumejifunza mengi kuhusiana na swala zima la maadili na tumetambua kwamba ni ushirikiano ambao unaweza ukaleta matunda katika jambo hili, kati ya wazazi, walezi, bila kusahau pia jamii kwa ujumla, lakini pia katika mashuleni, kwamba haya makundi matatu muhimu sana pale yanapokuwa na ushirikiano na mawasiliano baina yao, basi ni hakika kwamba huyu mtoto ambaye anakuwa basi anaweza kawa vizuri zaidi kimaadili. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kuandaa kipindi hiki, nyuma ya kamera alikuwepo Mshana, bila kusahau Hawa Makweba. Sisi hatuna la ziada. Kwa heri.